Kama ulidhani biashara imekwisha, basi ni kufahamishe tu ndio kwanza pamekucha, na Waswahili wanasema biashara asubuhi, mahesabu ni jioni. Na hivi ninavyozungumza na wewe, basi wafanyabiashara wanaendelea kutambiana kwenye zile sekta zao, nikizungumzia moja kati ya issue ambayo inaendelea na watu wanaona mwisho wake pengine utaishia vipi. Namzungumzia Majizo, ama moja kati ya watu ambao wamejizolea umaarufu hapa katikati, kwa sababu ni yeye ni mkurugenzi wa radio ya EFM pamoja na TVE, lakini ni moja kati ya watu ambao wanaonekana ni kama game changer, kwa maana ya kwamba kwenye tasnia ya uandishi wa habari pamoja na utangazaji. Hivi juzi kati kumeonekana tukio la kuhama kwa watangazaji Maulid Kitenge, Gerard Hando, Hamisi Mandi aka Bidazen pamoja na Oscar Oscar katika kituo chake, na ikapelekea kuonekana kwamba kuna hasira ambazo ameweza kuzionyesha kwa kuwaonyesha kwamba yeye ni nani. Ameweza kuonyesha umwamba wake kwamba yeye ni Majizo na hawezi kushindwa na jambo ambalo linahusiana na masuala ya media. Ikaonekana amefanya matukio makubwa ya kuweza kufanya usajili mwingine, hususan katika kipindi cha Joto la Asubuhi cha pale EFM, na kuweza kumtambulisha Masanja pale mkandamizaji, akiendelea kukandamiza kwenye upande wa magazeti pale, akiziba pengo la Gerard Hando pamoja na Maulid Kitenge. Lakini jambo ambalo limeweza kupokelewa kwa namna tofauti tofauti na watu wengi wameweza kusema kwamba Majizo amepatia kuziba pengo la kina Maulid, lakini pia wengine wakisema kwamba ameweza kubugi. Na wakati anafanya utambulisho wa Masanja, aliweza kutengeneza teaser ama video ikionyesha kama movie hivi, anaagizwa na Bosi Sebo, moja kati ya viongozi pale EFM, lakini pia amemwagiza yeye kama bodaboda, ameonekana kwamba anakwenda kijijini kumfuata Masanja, hatimaye anamleta mjini pale EFM headquarter, lakini pia anamkabidhisha magazeti na moja kwa moja anaanza kazi ya kusoma magazeti, kitu ambacho kimeweza kufahamisha kwa upande huo. Lakini pia wakati video hiyo inaisha mwishoni pale ikawa imeandikwa maneno ya to be continued, kwa maana ya kwamba hii vita ama huu mchakato wa usajili wa watangazaji haujaishia pale, na ndio kitu ambacho ameendelea kukipigilia mstari ama msumari pia yeye kama mmiliki wa EFM pamoja na TVE, namzungumzia Majizo. Sasa karibu sana kwenye Promo Entertainment kwa siku ya leo. Ni moja kati ya taarifa ambayo inakuhusu wewe. Hii ni Promo TV, pia mimi ni Piwa Magic, nikusii gusa subscribe button mara moja, lakini pia alama ya kengele mara moja uweze kuenjoy kwa hiki ambacho nakusogezea. Ni moja kati ya taarifa ambazo ni za muhimu sana, inabidi uzifahamu kuhusiana na Majizo pamoja na game ya utangazaji, uandishi wa habari kwa ujumla. Sasa diamondplatnumz aliweza kuanza kwa kumchukua Maulid Kitenge pamoja na Gerard Hando, kwa maana ya kwamba hii ilikuwa ni visasi ambavyo viliendelea, vimeanza kipindi cha nyuma, lakini hii imekuja tu juzi kati mara baada ya Masanja pamoja na Lilian Mwasha kuondoka pale headquarter ya Wasafi Media kwa ujumla. Sasa imekuja kwa upande wa Masanja kuhamia na Lilian Mwasha kuhamia EFM pamoja na TVE, lakini pia diamondplatnumz akafanya usajili wa kuwachukua Maulid Kitenge pamoja na Gerard Hando, kitu ambacho kimeweza kumkasirisha pia, imempa hasira ya kimaendeleo Majizo na kuonyesha kwamba yeye ni mwamba, akaweza kufanya mabadiliko ambayo ameyafanya kama ambavyo nimekuambia awali ya kumweka Masanja pale kwenye kipindi cha asubuhi cha Joto la Asubuhi. Sasa Majizo kupitia akaunti yake ya Instagram siku ya leo ameweza kufahamisha wafuasi wa EFM pamoja na TVE kwa ujumla kwamba kazi inaendelea na haijaishia hapo. Ameweza kushare picha ya pikipiki ambayo ndo ile ile inamuonyesha kwamba aliweza kumpeleka Masanja pale, kumtoa kijijini na kumpeleka headquarters za EFM kwa Bosi Sebo pale akamkabidhisha, lakini pia kuna kimemo ambacho kinaonekana alipewa na Bosi Sebo kwa ajili ya kwenda kuwafuata watu wengine ambao ndio maana akaandika pale ili movie inaendelea kwamba kuna watangazaji wengine inabidi waweze kusajiliwa na waweze kutambulishwa. Sasa Majizo ameandika, nimemaliza kazi ya episode 2, nina hakika utaipenda, abiria wangu watatu ananipa mawazo sana. Moja kati ya ujumbe ambao umetafsiriwa kwamba issue ambayo ni tetesi kwamba anaendelea kusajili majembe kwenye tasnia ya habari, utangazaji pia na tasnia nzima kwa ujumla ya masuala ya radio na TV, basi jukumu ambalo ameweza kuagizwa na wafuasi pengine wa EFM ama na Bosi Sebo, basi ameweza kulitimiza hilo, na anasema kazi inakuja, episode 2 tayari imeshakamilika, na ana hakika wewe kama mfuatiliaji wa Mfuasi wake, mfuatiliaji wa EFM pamoja na TVE, utaipenda hii. Ameandika abiria wangu watatu ananipa mawazo sana. Ameshamkamilisha wa pili ambaye wa kwanza alikuwa ni Masanja. Alikuwa ni Masanja, lakini pia hii sasa inakwenda kuonyesha ni mtu gani ambaye ameweza kumsajili. Akaweka hashtag ya Telescope, moja kati ya ujumbe ambao umeashiria kwamba oh, kumbe vita haijapoa, vita bado inaendelea, kitu ambacho kiko hivyo kwa upande wa Majizo. Sasa miongoni mwa comments ambazo zimeweza kutokea pale, watu wameweza ku comment kwa kumention majina ya watangazaji kadha kadha, na kuna wapo ambao wameweza kupewa kipaumbele kwa maana ya kwamba wanahisi moja kwa moja ujumbe ambao ameuandika Majay ama Majizo basi unaweza kuwalenga wao mahususi kabisa kwao. Huyu anaitwa Dori_VIP anasema mrithi wa G Genius. Lakini huyu pia anaitwa Chim anasema abiria wako watatu ni Aaliyah, akiwa anaashiria kwamba Aaliyah ni moja kati ya watangazaji wazuri sana ambao amekaa kimya kwa muda mrefu kwenye game ya utangazaji, lakini pia alikuwa anafanya kazi pale Wasafi Media chini ya mtu mzima diamondplatnumz. Huyu anaitwa Binti double underscore Sayuni anasema mkuu. Alafu pia huyu watatu anasema tutampata tu, anaitwa Bravo Touches. Alafu anasema Mr Telescope, ukiendesha hiyo basi hizo ndala ziwe zinaning'inia. Anaitwa Kimvili akiwa anamaanisha kwamba akiwa anaendesha hiyo pikipiki basi iwe hivyo. Huyu anaitwa Gypsum underscore za underscore Kisasa anasema nahisi ni Millard Ayo huyo abiria watatu, alafu akacheka. Huyu mwingine anasema nijibebe tu bosi, anaitwa Saikido anasema boss Jizo, anaitwa Victor underscore TZ9. Alafu anasema safi sana Telescope, malizia tu, anaitwa KDCF Furnitures. Alafu pia anasema hongera boss, usichoke, keep it up. Mention pale Majizo, anaitwa G16 underscore FX life. Sawa. Alafu huyu mwingine anasema ndala zinakwenda na maokoto, anaitwa Mami underscore Tami. Lakini mwingine pia anasema the great Majizo, unanifikirisha sana brother, anaitwa I am underscore Dilunga. Vijana tuna la kujifunza, akaandika official, anaitwa official Sain 24. Moja kati ya comments pia ambazo zinaendelea kutokea ama zimetokea kwenye posti ya kwake Majay ama Majizo. Huyu pia anasema anaitwa Mr Sound Morogoro, anasema creativity, alafu akaweka hashtag ya telescope huona mbali. Anaitwa Ibra Dad Great anasema pambana Mr Telescope. Anaitwa Cherehan Cherehan ni Saleh. Alafu pia anasema maliza boss, anaitwa Bastola underscore. Lakini pia anasema naisubiri hiyo movie, anaitwa Abidiol underscore official. Anasema nani tena huyo, mbona kama Juma Lokole tu. Alafu anaitwa KT Media underscore TV, ikiwa inaashiria kwamba huenda Juma Lokole akawa amesajiliwa pia pale EFM na TVE, kwa sababu Juma Lokole yuko upande wa diamondplatnumz. Kwa hiyo hivi ni visasi ama visa ambavyo vinaendelea vya kulipizana visa na kuonyeshana umwamba kati ya wamiliki wa media hizi. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea pia kwa mujibu wa maoni yake haya. Huyu anaitwa Safari Msafiri anasema hongera sana kaka, pamoja na kazi kubwa unayoifanya, nimeikubali, nimejifunza kitu kikubwa sana. Uvumilivu na utulivu kwenye kila jambo ni suluhisho kubwa sana. Hongera sana Majizo. Ameweza kutoa ujumbe wake huo kwa upande wake akiwa anaashiria pia maana yake. Anasema huyu anayekupa mawazo nadhani atakuwa ni Salim Kikeke. Anaitwa Amani underscore Yanga. Ameweza kumention pale Salim Kikeke, mmoja kati ya watangazaji nguli maarufu pia wanaofanya kazi katika kituo cha utangazaji cha nchini Uingereza cha BBC. Alafu huyu anaitwa anasema utashinda tu kaka Majizo, Mungu yupo, ndo ana huongoza, ndo anakuongoza, usikate tamaa. Anaitwa Charles Smin. Alafu iko hivyo kwa upande wake. Kuna huyu mwingine anasema hawezi kusumbua huyu watatu, lazima akalie chombo hiyo. Anaitwa Abad Latif Tamba, iko hivyo. Na huyu mwingine anasema hakika mkubwa ni mkubwa tu, bonge moja la idea boss. Anaitwa Idi Amir 2021 anasema where we go iPhone cover TZ, amesema hivyo. Lakini pia anasema mimi wazo lile pale kwenye Empire ndo hali yangu itatulia, pambana dade, ikiwa inaashiria kwamba moja kati ya kipindi pendwa sana pale EFM kilikuwa kinapendwa ni Empire ambayo ni ya kwake Dozen pamoja na Johnny Joe. Moja kati ya taarifa ambazo zimeweza kutoka na kuwasikitisha wengi kwa Dozen hayupo tena pia EFM.
Na moja kati ya issue ambayo pia imeweza kuleta maswali mengi kwamba Dozen anakwenda wapi mara baada ya kuagwa rasmi na bosi wake huyo, na Dozen mwenyewe aliweza kuonyesha kwamba ameheshimu kile ambacho Majizo ameweza kukifanya kwa kipindi ambacho alikuwa yuko naye pamoja yeye kama bosi wake pia. Kwa hiyo mtazamaji huyu, mfuatiliaji huyu kupitia kwenye comment pale kwenye post ya Majizo, wasiwasi wake tu anasema unaenda kwenye upande wa kipindi cha Empire ambacho kilikuwa kinafanywa na Dozen pamoja na Jonijo kama ambavyo nimekuambia. Sawa, huyu anaitwa Bint Walib anasema Alibaba Lil Ommy tumeisha. Sawa bana. Kwa maana ya kwamba Lil Ommy anafanya kazi Wasafi pale media. Kwa hiyo yeye ametabiri hivyo kwa upande wake. Safi. Huyu anasema huyu watatu kama atakupa mawazo bosi, naomba nichukue mimi. Anaitwa amemention Majizo, anaitwa Charles Mtinanga. Mimtanga. Alafu huyu anasema si walitaka show, anaitwa Black Boy underscore Thiago anasema Idindiri 007 anasema maisha yanaenda kasi sana. Sheikh Mansuri anakufanya bosi mzima worked kama chizi. Hayo ni maoni yake. Anasema sikupingi bro, kazi zako mwenyewe Mungu anazisimamia. Anaitwa Shingoni. Iko hivyo. Na picha na mbili za mwisho anasema legend safi sana, anaitwa Jefari Ndauka. Lakini ya mwisho kwa sasa anasema usiogope Profesa Majizo, kumbuka nilishawahi kusema kuna mstari mwembamba sana unaotenganisha uoga na tahadhari. Akaweka hashtag telescope. Huyu anaitwa mess underscore faster. Ni miongoni mwa comments ambazo zinaendelea kumpa moyo mmiliki na mkurugenzi wa EFM pamoja na TVE anayefahamika kwa jina la Francis Caesar almaarufu kama Majizo kwa kile ambacho kinaendelea. Sakata kubwa imeonekana kwa upande wa Sheikh Mansour ama diamondplatnumz ameweza kutingisha kiberiti kwa upande wake, lakini yeye ameamua kuonyesha makali yake kwa style ya tofauti ambayo ameweza kuwasilisha kwa wafuatiliaji wa EFM pamoja na TVE. Unahisi hii game inaelekea wapi? Game ya utangazaji pamoja na waandishi wa habari. Kwa wale ambao wanafuatilia hiki kupitia Promo TV na Promo Entertainment, pia tuambie unafikiri kwa hizi tambo ambazo zinaendelea ni watangazaji wapi ambao wameweza kupata nafasi ya kuweza kusainiwa ama kusajiliwa upya pale EFM na TVE kama ambavyo Majizo ameweza kutoa ujumbe huo. Tuandikia kwenye comment section, lakini pia usisahau ku like na kushare taarifa hizi kwa washikaji pia waweze kupata taarifa kile ambacho kinaendelea kila wakati tunapokuletea. Lakini pia usisahau kusubscribe kama ni kwanza mwanafamilia yetu mpya, bonyeza alama subscribe nyekundu mkono wako wa kulia, lakini mbele yake pia utaona alama ya kengele, gusa tu mara moja. Lakini mimi unaweza ukanipata kama Pure Magic, yani Pure ya Kiswahili lakini Magic ya Kiingereza pale Instagram, Twitter na Facebook. Kwa sasa sina la ziada, endelea kuenjoy na story kali.